Bado kitambo kidogo tu, ama kwa hakika dunia nzima na macho ya Marekani wote wanasubiri kuona matokeo ya uchaguzi huu. Hivi sasa basi tuungane na mwenzangu BMJ Muriithi kutoka ikulu ya Marekani, White House, kutuarifu kinachoendelea hapo alipo. BMJ, uko hapo White House, kwanza tueleze hali ikoje hapo ndani ya ikulu?
Na asante Maria, ni kwamba hapa White House Rais Donald Trump, ripoti tulizozipata ni kwamba yuko hapa na anasubiri, haijulikani kama kulingana na ratiba ambayo nimeangalia hapa Ikulu, haijulikani kama atazungumza na waandishi wa habari baadaye, lakini kuna matarajio hayo jinsi kura zinavyoendelea kuhesabiwa. Itakumbukwa hiyo jana aliingia kwenye chumba cha kuzungumza na waandishi wa habari na akazungumza kwa dakika kama 13 namna hii. Kwa hivyo hali hapa imetulia, isipokuwa labda nieleze tu wakati naingia hapa nimekuta kwamba kuna usalama umeongezeka sana, umeimarishwa sana nje ya Ikulu na katika maeneo mbalimbali hapa, hasa kwa sababu tayari kuna wafuasi wa Trump ambao wameanza kukusanyika, na upande mwingine pia kuna wafuasi wa Joe Biden ambao wanakusanyika tu wakiendelea kusema kwamba kura zote zihesabiwe mpaka mwisho.
Na kuna habari yoyote inayojitokeza hapo ndani ya White House kuhusu mwelekeo wa kura ulivyobadilika leo, haswa kwa upande wa Democrat Joe Biden?
Ripoti ambazo zimetoka hapa White House ni dakika chache tu zimepita. Rais Donald Trump hakuzungumza kwa njia tuseme kama official confirmation ni kwamba anazungumza hivyo, lakini ametuma tweet moja inayoeleza kwamba hakubali kabisa yale yanayoendelea kule Pennsylvania. Hilo ndilo amezungumza muda mfupi uliopita kupitia mtandao wa Twitter, akisema kwamba Philadelphia ambao ndo mji mkubwa zaidi kule Pennsylvania na ambao kura zinazohesabiwa wadadisi wanasema nyingi zake ni zile za njia ya posta na zinaonekana kwamba zinamwendea Joe Biden, makamu wa rais wa zamani. Anasema kwamba mji huo una historia ya kukosa uadilifu kwa masuala ya siasa au masuala ya uchaguzi. Kwa hivyo ni kauli ambazo Rais Trump amekuwa akizitoa kwa muda mrefu sasa, akitilia shaka maeneo mengi kama ambavyo ripoti hiyo ya Mkamiti Kibayasi imeeleza kwamba katika kule Georgia pia amesema akubaliani na yale yanayoendelea, pia Nevada na Arizona. Lakini inaonekana kwamba hasemi chochote kuhusu North Carolina kufikia sasa, manake kule inaonekana kwamba anaongoza baadhi ya majimbo ambayo tayari tunasubiri kuona itakuwaje katika hesabu ya kura.
Kabisa kabisa, ama kwa hakika katika kinyang'anyiro kama hiki chochote kinaweza kutokea, lakini kuna dalili zozote sasa za matayarisho ya kupokea matokeo ya uchaguzi endapo yatatangazwa leo?
Hapa White House kwa hakika, niseme Mary, dakika chache tu kabla tujaja hewani amekuja hapa, tukazungumza naye mshauri wa rais kwa mambo ya uchumi anaitwa Larry Kudlow, ambaye mara nyingi huzungumza yale ambayo rais amemweleza, na ameulizwa swali moja tu, akaulizwa, je, mchakato huu ninyi yoyote yale yatakayotokea mnaona kwamba mtakubali iwapo hamtakuwa ndio ninyi washindi? Na amesema kwamba kulingana na vile anavyojua lazima demokrasia itafuatwa hapa Marekani. Ni kauli ambayo labda ni tofauti na baadhi ya mambo ambayo tumeyasikia kutoka kwa washauri wale wamekuwa wakizungumza na vyombo vya habari, hususan kwa upande wa Rais Donald Trump. Lakini kwa mambo na matayarisho tunaelezwa hapa kwamba Rais Trump yuko tayari wakati wote iwapo atashinda, yuko tayari kabisa kuzungumza na wafuasi wake hasa kwenye makao yake makuu kule mjini Arlington, Virginia, makao makuu ya chama ya kampeni yake ya chama cha Republican.
Safi kabisa, kama ambavyo wote tumesema hapo awali, tutaendelea tu kusubiri kuona basi yale yatakayojiri. Nikushukuru BMJ, asante sana kwa muda wako. Tutaendelea kusubiri matokeo ya uchaguzi.